Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Timu ya taifa ya soka ya wanawake Harambee Starlets itachuana Sudan Kusini kesho alasiri kwenye mechi ya marudiano ya kufuzu kwa kipute cha kombe la bara Afrika itakayoandaliwa katika uwanja wa taifa wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Harambee Starlets iliilemea Bright Starlets ya Sudan Kusini mabao 8-0 kwenye mechi ya mkondo wa kwanza. Harambee Starlets chini ya ukufunzi wa Charles Okere kwa sasa inaangazia raundi ya pili ya michuano hiyo ya kufuzu baada ya kuandikisha ushindi mkubwa kwenye mechi ya mkondo wa kwanza. Starlets iliilemea Bright Starlets ya Sudan Kusini mabao 8-0 kupitia kwa mabao yaliyofungwa na mshambulizi wa Ulinzi Starlets Neddy Atieno, Mwanaalima Adam na Gentrix Shikangwa. Mchuano huo wa marudiano huenda ukawa kuhitimisha ratiba huku Kenya ikiwania nafasi ya kushiriki kwenye kombe la bara Afrika kwa mara ya pili. Aidha, fainali za kombe la bara Afrika mwaka 2022 zitatumiwa kufuzu kwa kombe la dunia ambalo litaandaliwa kwa pamoja na mataifa ya New Zealand na Australia mwezi Julai mwaka 2023. Wakati wa huo, Bright Starlets ya Sudan Kusini ilifanya mazoezi yake ya mwisho leo uwanjani Nyayo. Sudan Kusini itakuwa ikinuia kujiondolea fedheha baada ya kushindwa kutamba kwenye mechi ya mkondo wa kwanza.
Let them know that we are turning in tomorrow, like it won't be the one of the other day. So we are going to do better tomorrow. Let them not underrate us as how we are, but we are still going to come up.
Like I said, if we can bring the pressure on them down and make them just enjoy the game, then I think we will see a much better game for the second one.
Mechi ya marudiano itaandaliwa uwanjani Nyayo baada ya Sudan Kusini kuamua kucheza mchuano huo jijini Nairobi badala ya Juba, Sudan Kusini. Timu.